Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Klabu ya Simba imeshtakiwa CAF. Klabu ya Jwaneng Galaxy imewasilisha rasmi malalamiko yao kwa shirikisho la soka barani Afrika kuhusu matukio yaliyotokea kabla, wakati na baada ya mchezo dhidi ya Simba uliochezwa tarehe 2 mwezi wa 3 2024. Sehemu ya malalamiko yao ni moja, kuwekewa sumu kwenye chakula wakiwa hotelini kabla ya mchezo, wachezaji wao watano kushindwa kuamka siku ya mchezo kutokana na sumu kwenye chakula, lakini madaktari wao waliwaruhusu wacheze hivyo hivyo. Mbili, mabegi yao kwa ajili ya vifaa vyao kwenye chumba cha kubadilishia nguo kuelekea wakati wa mchezo yaliibiwa. Tatu, kuzuiliwa kuingia kwenye pitch kabla ya warm up hadi walipofanya mahojiano na match commissioner. Simu ya kocha wa magolikipa ilichukuliwa ama kuibiwa na security officers wale walinzi. Gesi hatari iliingia ikitokea nje wakiwa kwenye chumba cha dressing room. Watu wengi kuangalia mazoezi yao ya mwisho kiwanjani siku moja kabla ya mchezo, kinyume na utaratibu. Kocha aliwaambia kuwa mbinu zake zitavuja, lakini hawakuondokewa na wasiwasi. Simba Sports Club kufanya vitendo vya kishirikina na maafisa wao wa Jwaneng Galaxy kupigwa chupa za maji ambazo walitupiwa wachezaji wa Jwaneng Galaxy na benchi la ufundi. Kamati ya maadili ya CAF imepokea malalamiko hayo, inasubiri kukaa kujadili kisha kurudi na majibu yatafuata kama Simba wataadhibiwa ama maombi yao na hiyo ripoti itatupiliwa mbali kutokana kwamba baada ya kuwa wamereview footage ya video ambayo ya Benjamin Mkapa wakajiridhisha, kamati ya maadili watakuja na maamuzi mengine. Klabu hiyo ya Jwaneng Galaxy baada ya kuishtaki Simba Sports Club kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Kumbuka ni baada ya kipigo ambacho walikutana nacho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa cha goli 6-0. Walisema wataenda kuripoti na kweli wameenda wameishtaki Simba CAF. Chanzo Mickey Junior Official.